Nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Ai. Naona ile ujinga iko.
Ai, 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 ai.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Ninataka kusema chapati itatunyonga.
So unatakaje?
We also request 1 million liters of tea.
Oh my God.
Waiter bwana, leta chapo hapa.
Omos, leta chapati.
Bwana, lete chapo haraka umse.
Leta chapati.
Chapati hakuna.
Are you serious?
Oh yeah.
Mr. Belshaza, Nairobi ni kama imeishiwa na chapo. Sijui uko na plan gani?
Kuongeze chapati kwa dish ya Nairobi.
Are you serious?
Yes.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Shame on you.
Ninunue mashine Ya kutengeneza chapo.
ya nini? Kuna kwanga na mashini kama hiyo.
Eh.
Hey, anyway, we fanya venye utafanya, bora sisi tunataka tuone tu chapo.
Ni sawa.
Sasa huyu pedi wa chapo nimwambie aje wewe Belshaza?
Nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Next.
Tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Ai.
Naona ile ujinga iko.
Ai, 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 ai.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
1 million chapatis every single day for them.
Can you imagine?
A quick calculation. For you to get 1 million chapatis, you will need 40,000 packets of 2 kgs of chapati unga.
40,000 of 2 kgs of chapati unga.
One packet is cooked by half a liter of cooking oil.
Half a liter of cooking oil. So in total unahitaji mafuta kiasi gani?
Which means you will require about 20,000 liters of mafuta ya kupika chapati. When you go to one packet of chapati unga, cost about 164 shillings.
164 times 40,000.
About 6.5 million.
Na mafuta je?
Will cost about 3.7 million shillings. What? Will cost about 3.7 million shillings.
In a day roughly hiyo ni pesa kama ngapi?
We'll be consuming 10 million shillings per day.
Yeah! Who did this to us?
God have mercy upon us.
Na hujaweka watu wa kurun hiyo machine. Say like 500 people. Hey.
You'll also be consuming 71.9 million shillings, I mean, per month.
That is a miracle.
And 2.5 billion shillings per year.
I can't accept that.
Ninataka kusema chapati itatunyonga.
So unatakaje?
We also request 1 million liters of tea. 1 million liters of tea. If you are serious. Hey. Set for us another company that can produce for us not less than 1 million liters of milk or tea. Chapati itatunyonga.
Bwana Belshaza.
Eh?
Kwani hizi chapo lazima zipikwe na mashine?
Si ndio?
Never. It's allowed.
Mi naona ungejaribu watu wazipike, wakishindwa ndo uweke mashine.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
William Samoei Ruto.
Eh?
Andika watu.
Unamaanisha nini?
Ambia kila mtu apige chapati 100.
Yes, Omosh una make sense sasa.
Itakuwa umeandika watu wetu kati. Sio tutaki hiyo kitu ya kutengeneza chapati sisi.
Sipangwingwi.
Oh, pole. Ukitaka nchi yenye watu wako na nguvu ni Kenya. Wa Kenya tuambie chimba hapa hadi Somali, na siku moja wanachimba.
Wacha nikwambie hiyo ni ukweli.
Allah.
Allah. Allah.
Wa Kenya. So William Samoei Ruto, hii kampuni usilete. Kuna watu wanajua kutengeneza chapati dakika 2.
Oh yes.
Chapati. Chapati Jaluo hawa. Hapo naye kuna venye haukucheza vizuri. Juwezi ambia mtu wewe unaleta kitu yenye inatengeneza chapati 1 million per day.
Just imagine.
Don't say that. Don't put that message out there.
Bana, watu wa Nairobi mnakula. Mnakula. Hadi William Samoei Ruto ameamua kuleta kitu ya kutengeneza chapati ya Nairobi.
This grammar na wow.
Watu wa ushago sasa kujeni jijini. Jijini kumejaa chapo.
Yaani eti Rais anataka kununua machine ya kupika chapati 1 million in a day. Na tuko na Wakenya wengi wenye hawana kazi, wanaweza fanya hiyo kazi. Rais Mr. Belshazzar, saizi ukiita tu mayouths wenye hawana kazi watakuja, let's say like 3 million, utapata watu kama 3 million. 3 million kila mtu aambiwe apike tu chapati moja. Hizo ni chapati milioni 3. Sasa hao ni vijana kama unataka wa Nairobi. Wakawangwara hizo chapo, musanye watu wa G4S ndo wanazisanya sasa. Watu wa G4S ama any delivery company wanazichukua hapo Kongo, watu hiyo area ya Kawangware wanazisanya hapo Kongo, watu wa Kayole wanazisanya hapo Bicenta, watu wa Mombasa Road huko kwenda Kitengela wanazisanya Mlolongo, zinaletwa na G4S, zingine zinapigwa huko ma Westlands. Bwana Rais, si lazima we, na imagine chapati milioni 3 in a day, na tumetumia pesa kidogo as compared to hiyo mashini yako. Hiyo mashini unaona in a day na inaleta 10 million plus. Hii kazi pia mayouths bwana, wa kupikia chapati mpaka ushangae. Alafu sasa hata uzuri wa mayouth, hiyo pesa sasa hata unaweza divide half ndio upe watu waliopika chapati.
Obuli omuntu oboswa.
Ai bwana wewe, fikiria about it. Na sasa yani serikali ya Kenyatta sijui kulikuwa na nini. Ya Moi nayo nakumbuka, naambiwanga kulikuwa na maziwa. Tulikuwa na maziwa kwa serikali ya Moi. Kibaki alileta nini? Ndizi. Ndizi. Juu chama yake pia ni ilikuwa ya ndizi. Sasa Uhuru tuseme ilikuwa pombe.
Hii ni maajabu.
Sasa Ruto ameamua ni chapati.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Yaani machapati tu mashule. Hey, chapati.
Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Hii serikali itatuonyesha maneno.
It's just